Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu vipi?
Alhamdulillah.
Mimi kwanza nikupongeze na pongezi zangu zinakuja kwamba harakati unazozifanya wewe katika upande wa kasda ni wa mapinduzi na ni wa kuigwa, kwa sababu sisi watu wa madrasani tuko hivi, katika utumizi wetu wa kaswida tumegawanyika, kuna dufu ndogo, dufu kubwa, lakini katika dufu ndogo zina tuni zake mbili na dufu kubwa zina tuni zake mbili.
Ndio.
Muziki ni baridun na mziki moto. Lakini katika upande wa mziki moto wengi wanapaza kasida zao zinaenda hewani, lakini hawafanyi vizuri kwa sababu njia hawajui. Mwalimu, nikupongeze katika hili.
Asante sana wallahi. Asante.
Mwalimu, tumeona event ndogo imependeza, ina watu wengi. Tunataka tufahamu event hii imekuja kwa miongoni mwa wanachama wa crew ya Uraila au imekuja timu nzima kwa ajili imeitwa ifanye hii event?
Hii event ni kwa ajili ya dada ambayo ni birthday yake leo.
Ndio.
Leo ilikuwa ni birthday yake tarehe 20 Novemba.
Ndio.
Sasa katika kufikiria tumfanyie kitu gani, tukaona huyu kitu ambacho anakipenda yeye mwenyewe ni kuimba. Ina maana tulivyofikiria tukaona kwa nini tusijiite sisi waimbaji tukaja kumuimbia dada. Umeona, na yeye atuimbie, tushie idea za kuimbiana katika birthday yake. Tupate, na nadhani raha umezipata Sheikh.
Wallahi raha zimekuwa mno nyingi. Lakini katika upande wa kualika watu tumeona robo tatu ya waliokuja hapa ni watu wa makamati, kwa sababu hata mimi pia ni mtu wa makamati. Ukinitoa katika habari pia ni mtu wa makamati.
Vita.
Inakuwaje mmechukua watu wa hivi? Kwa nini msichanganye watu?
Taka vita kubwa hapa ndani. Yaani kila mtu apigane.
Kila mtu apigane.
Ndio, kila mtu apigane.
Mwalimu, kwa sasa upo darasa gani?
Kwa sasa nipo Takrima Madrasa.
Upo Takrima.
Ndio.
Kuna darasa moja la dufu ndogo nalitumikia natoka Chamazi, ni darasa gani?
Ni Mtoni, inaitwa Maamur.
Maamur.
Yes.
Kuna kasda mpya ambayo umeiandaa wewe kuipeleka pale Takrima sasa hivi?
Yes, kaswida zipo. Na kwa sasa hivi uwanja upo kwa Mwalimu Abdurrahman.
Upo kwa Abdurrahman.
Mwalimu Abdurrahman bin Mahadh sasa hivi ndo anapeleka uwanja vizuri. Sisi wengine tuna majambo majambo, lakini alhamdulillah Takrima ipo vile.
Hii imezoeleka, watu wanakuita majina mengi, lakini miongoni mwa majina wanakuita wewe wanakuita Twaha Mabashirafu kwa sababu ya utunzi wako na ubobezi wako katika upande wa kasda aina za bashirafu. Hizi kasda za bashirafu kwa mara ya kwanza wewe alikufunza ni nani?
Mimi nilikuwa nasikiliza watu wenye ujuzi sana.
Ndio.
Msikiliza mtu mmoja anaitwa Muhammad Ilyas, namsikiliza mtu mmoja anaitwa Abdallah Isa. Hawa watu Allah amewapa kirma, amewapa karama katika vichwa vyao, wana utunzi mkubwa sana.
Ndio.
Wanafanya vitu vikubwa sana.
Ndio.
Sasa unajua unaposikiliza wanaojua lazima uje kujua.
Sasa.
Ndio maana imefika hatua kwamba naweza kusema Tanzania nzima ama Dar es Salaam na visiwani, huwezi kukuta madrasa inapiga bashraf bila kutumia baadhi ya vipande vyangu.
Ndio. Sasa.
Kwa sababu nilijiwekeza huko muda mrefu before, tangu nipo huko nyuma huko katika mambo ya mabashraf.
Sasa.
Ndio.
Watu wanataka kufahamu ni bashirafu gani ambayo uliitengeneza na ikasumbua na mpaka sasa inasumbua, watu wanaisikia tu lakini hawajui kama hii ni ya kwako.
E bana, zipo nyingi sana.
Kama hipi?
Ya kwanza Pande la Nazi.
Ndio.
Kipepeo.
Nyingine.
Ndo basi tena.
E bwana, wewe mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa hujui unaimba tu kalete pande la nazi leo naifanya kazi, au kipepeo na kutuma upeleke salamu. Huenda ikawa unaimba madarasani kwako kwa ajili ya kuchukua vinara na kusherehesha, lakini hizo kazi ameandaa mwamba hapa Kaynaksh au Twaha Mabashirafu. Mwalimu, unazungumza nini kuhusiana na watu wanaoingia katika kasda wanapotea, wanaingia wanapotea? Unawashauri nini ili waweze kukaa katika event wa manage ile level?
Game inahitaji uvumilivu sana, kwa sababu katika game unakutana na vitu vingi. Hii game ambayo tunayo unakutana na vitu vingi, unakutana na hasadi, unakutana na maneno, unakutana na kutokuambiwa hujui. Lakini mimi naamini kupotea njia ndo kujua. Naelewa, yani maana yake kwamba sehemu unayoenda ukikosea kufika, basi kesho utafika tu.
Mimi mara zote au mara nyingi nakusikia katika bayati ukitengeneza bashirafu na kaswida, lakini sikuwahi kusikia katika Hijazi.
Hijazi.
Nataka nisikie bashirafu ya Hijazi.
Bashirafu za Hijazi zipo. Ila sasa unajua wakati kiufundi na kiilmu, sauti hizi zilivyopangiliwa, kila sauti ina sehemu yake ya kufikia.
Ndio. Ndio.
Yaani maana yake unapoimba Hijazi, sisi tukutane msibani yani.
Watu tuwe na huzuni sana, tuwe na huzuni.
Tuwe na huzuni yani. Na, na, na. Ina maana mtu anakuwa kanyongea, lakini nataka kucheza Sheikh.
Mimi Safi sana. Mimi nataka nifahamu Kutoka kwenye Hijazi kwenda kwenye Sika inawezekana?
Inawezekana sana.
Inawezekana? Nataka utoke Hijazi uje Sika.
Lamma ghana hasanat min nafsu qailatan ya wayka dhamika mistan bil mutibiruni.
Mashallah. E bwana, kati ya mtu ambaye ukikutana naye kakikuoji unapata tabu ni mimi, kwa sababu mimi uniongopei. Najua Sika aje Mirazi na Bayati. Katika mtu ambaye mimi simkubali katika wasanii wa Kasuda ni yule anayetumia njia moja kisha hazijui nyingine. Lakini pia miongoni mwa watu nisiowakubali ni yule ambaye anazijua njia zote lakini huwa simpi saluti kama atashindwa kuhama njia moja kwenda njia nyingine. Ingawaje watu wanasema kutoka Bayati kwenda Sika ni ngumu. Mwalimu, inawezekana?
Inawezekana.
Kutoka Bayati kwenda Sika?
Inawezekana.
Inshallah pita.
Ma raaitu lillati min tabibi ghayra taha qurrata ayni habibi ma raaitu lillati.
Bwana, alitoka Omari Joka hapa aliniambia ni ngumu sana na ni kweli haiwezekani. Ukiona mtu anaweza mpe saluti zake. Saluti bro.
Inshallah.
Dua. Waza salamu alaikum wa afu amikum.